Kwa sababu hii mvua asipofanya hivyo itaonyeshea. Jamaa alienda na akaingia kwa farasi na akaanza safari. Jamaa naye akarudi kwa maombi, akaomba mara ya kwanza, akamuuliza mtumishi, unaona nini? Akasema hakuna dalili hata kidogo. Akaomba tena, akamwambia hakuna dalili. Akaomba mpaka mara ya saba. Alipomaliza kuomba mara ya saba, akamuuliza, naona wingu ndogo linatoshana na mkono wa mwanadamu. Akamwambia sasa, ambia Ahabu ajiandae, atoke aende, sababu mvua sasa inanyesha. Ahabu alipotoka, Biblia inasema ya kwamba jamaa akaendelea kushukuru, jamaa akaendelea kuomba. Na ukweli jamaa amepanda farasi, anaenda mahali panaitwa Jezreeli. Na wakati alipokuwa katika farasi yake, Mungu akamshika viuno vyake. Bwana asifiwe. Mtumishi wake Elijah. Na wakati mvua ilikuwa imekaribia, Biblia inasema ya kwamba akamfanya awe na mbio, akakimbia, akapita mpaka farasi ili asinyeshewe. Simpige Yesu makofi jamani. You can just imagine. Hii ni divine speed ya ajabu ya kwamba farasi inakimbia hapa Baba Fei. Farasi inatembea. Lakini imagine ilitangulia kwenda, lakini sasa mtumishi wa Mungu hapo hapa na anaona kweli mvua inataka kunyesha, na akaanza mbio, na wakati anakimbia anapata ile farasi aliachilia mapema, hata haijafika akaipita na akafika Jezreeli mbele ya Ahabu. Bwana apewe sifa. Hii ni kumaanisha namna gani? Kuna wakati Mungu anashika mtu anampa nguvu mpya. Yale yasiyowezekana na mwanadamu anafanya uweze kuyaweza. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ingine unahitaji hata wakati uko katika biashara, hata uko katika mambo unayoyafanya. Hauhitaji tu kuwa na mawazo, fikra na mambo ya kawaida. Ni Mungu akushike na mkono wake ili akukimbize ufike mahali pako na pa baraka zako wakati kama hujachelewa. Bwana asifiwe. Sio vizuri kusema ya kwamba